Tutakaa na seneta yangu Abuchi, tutakaa na seneta ya Jubilee, alafu tukae na Khalwale na tusikizane. Mimi sijali ati yako UDA. Hapana, Wakikuyu wengi ndio wako UDA, sio Waluhya. Tunaelewana? Tunaelewana? Kama hao wako na utawala na wengi wametoroka, wasituambie nani atakuwa kiongozi wetu. Bakhamala bami Baluhya na mwenye mbuchirira oh vyama vyama na niba marra ba vyama nini bami abiza bamwikhale khu busiro bwaragira akhola ibuchaluo arumikhira Oparanya khulekha busiro bwene abanu khutsa khuli bandu Baluhya. Mumbuliranga makhuba kali mushilirumu kanyala khumbolera ta, nimbolera mularalukha. Mumbuliranga? Mimi nimekataa, wacha sisi tufanye mambo yetu kama jamii ya Waluhya. Hatutaki kiongozi yoyote kutoka kwa jamii yetu kujipendekeza kwa jirani kwa kututusi, kujipendekeza kwa jirani, kuambia jirani wewe ukisema kwa Waluhya imefanyika, kama sisi hatukuzaliwa. Ati Raila akisema kwa Waluhya imefanyika. My friend, chunga sana. Oh, chunga sana. Siasa dakika saa 24 ni muda mrefu zaidi, na wakijaribu kuja hapa kufanya ile ujinga wanafanya huko kwa Wajaluo, kukataa viongozi wa maana, yaani wale wanafata kile Raila anataka ndio wanachaguliwa, na wamepora kaunti miaka 10, alafu watuletee watu wengine kuendelea kupora. Hata Raila tunaanza kumuuliza maswali, wewe unasema utapigana na ufisadi, na wewe umeweka wafisadi kwa mwili, utapigana na wafisadi namna gani? Au ufisadi ni kama wewe hapana huko kwa ODM. Mtu wa ODM akiiba si mfisadi, inajulikana Oparanya ni mfisadi, inajulikana Baraza ni mwizi, au mnagawana na hao? Utuambie ukweli. Mimi sitaki hiyo upuzi. Tawe. Tawe. Mumbuliranga? Mumbulira bulayi? Njiba abandu benabo shikira baberanu balalomaloma busiro. Na ndenya bamanye khubuchirira khubusiro bwabo mba. Bo bachingwa mieri 9 na khutsa khwahululwa mba. Inze mama yetsyakho musibitali mba yanzibulira za mumarebo. Khandi yanjinga za bulayi mieri 9. Sasa tunataka tuulize, sisi tunasema fulani ni mwizi, hatutaki uongozi wake. Tunasema fulani ni mwizi, hatutaki uongozi wake. Na wewe unasema unapigana na ufisadi, na wafisadi ndio marafiki zako wakubwa. Mama Jamila amekufa tauni hii, tukikwambia sababu ambayo iliua Mama Jamila mtashtuka. Inze ndakwana numukhana weru Elsie zaidi. Wakati wa kwanza alisimama kwa chama changu, nikasukuma yeye na bidii na nguvu, lakini Elsie amebadilika. Elsie amekuwa kitu yengine. Elsie anatakikana kuwa bibi ya Injinia Muhanda, lakini hatujui bwana yake ni nani siku hizi, hatujui, hatuelewi. Msichana yetu amekuwa kitu yengine, pesa ameweka mbele, na ndio mimi natembea na Mama Shionga kwa sababu tunataka kurudisha heshima ya wamama. Tunataka turudishe heshima ya wamama. Mimi nimekuja niwaombe bandu bisuka ndizi musale numuyanza Mukhupire Isai kura.